Sasa Amesajiliwa Rasmi Na Paris Saint-Germain PSG ya Ufaransa kwa mkataba wa miaka 2 baada ya kuagana na Barcelona ya ligi kuu ya Uhispania, La Liga. Mwanaspoti wetu Ochieng Sylvian anavyoripoti ni kuwa nyota huyo mwenye umri wa miaka 34 pia ana fursa ya kuongeza kandarasi hiyo kwa mwaka mmoja zaidi iwapo atapenda kuendelea kuchezea PSG baada ya mkataba wa sasa kutamatika mwishoni mwa mwaka huu. Hivyo basi tumsikize Sylvian Ochieng.
Messi aliondoka Barcelona, klabu ya pekee ambayo amechezea katika taalamu hiyo ya usagora na bidii kwa miaka na mikaka. Sababu kuu ya kuondoka kwenye klabu hiyo ni kutokuwa na uwezo wa kumlipa mshahara kadri na kanuni za La Liga kuhusu matumizi ya fedha miongoni mwa klabu, yani Financial Fair Play Rules. Messi akiwa miongoni mwa wanasoka bora zaidi duniani alifungia Barcelona jumla ya mabao 672 kutokana na mechi 778 tangu ajiunge na kikosi hicho akiwa kinda cha umri wa miaka 13. Akiwa forward wa Barcelona, Messi alitia kapuni mataji sita ya Ballon d'Or, tuzo ambayo hutolewa kila mwaka kwa mwanasoka bora zaidi duniani. Anajivunia pia kunyanyulia Barcelona jumla ya makombe 35. Anakuwa mwanasoka wa tano kusajiliwa na PSG mula huu baada ya kiungo Georginio Wijnaldum, beki Sergio Ramos, kipa Gianluigi Donnarumma na defender Achraf Hakimi aliyetoka Inter Milan na Italy. Messi ambaye atavalia jezi nambari 30 kambini mwa PSG atashiriki na Neymar Jr pamoja na Kylian Mbappe kwenye safu ya mbele ya PSG. Messi huenda akajibishwa na PSG ya kocha Mauricio Pochettino kwa mara ya kwanza mwezi wa Agosti tarehe 14 mwaka 2021 wakati wa mechi ya ligi kuu ya Ufaransa, yani Ligue 1, dhidi ya Strasbourg uwanjani Parc des Princes. Ochieng Sylvian, Runinga ya Look Up, Nairobi.
Na kwengineko ni kwamba